Vipi tena mrembo wa dunia? Mbona kama vile haupo sawa? Na wakati leo ni siku ambayo nilikwambia uje, kuna jambo lako la muhimu ambalo nimekufanyia.
Ni kweli sipo sawa mwenyekiti. Yaani Kisonoko amekuwa ni mtu anayenikosesha raha, yaani sina amani kabisa. Yaani mpaka nashindwa kuelewa Kisonoko ananitakia nini mimi.
Kisonoko?
Kisonoko huyo huyo.
Huyo kimbaumbau mwiko wa pilau ambaye kachunda nyumba haina thamani, kimebaki kiwanja, anakufuatilia fuatilia na kukuongelea ongelea maneno ya shombo.
Ndio.
Kuna kitu chochote kakwambia kuhusu mimi na yeye?
Hapana, hajaniambia swala la mahusiano. Ila yeye tu kaniambia kwamba magenge haya na wenyewe, na nitapata tabu sana. Alafu kitu kingine anakuja kuniambia kwamba mimi na yeye ni paka na panya.
Sasa sikiliza mama, akikuletea heka heka achana naye. Akikuletea letea maneno ya shombo shombo achana naye. Akikwambia oh Narabuku mbona oh mpenzi sijui nini, achana naye, piga chini. Yule huwa ananitaka na asemi.
Kumbe anakupenda na asemi?
Yani yule huwa ananitaka na ongea na kaka bubububu, ananionyesha mimi tu kwa vitendo, kwani amesikia mimi muhindi, mimi African boy bwana.
Basi sawa, hapo ndo nimepata jibu sasa. Kumbe chokochoko zote unazonifanyia chanzo ndo hicho.
Alafu ana wivu huyu, akiona mwanamke yote hapo karibu na mimi kwenye magenge haya, lo kwatu anaweka. Ndo tabia yake huyo Kisonoko. Kwa mama relax. Lile jambo ambalo nilikwambia unatakiwa kubadilisha biashara nimeshafanikisha. Nimekuagizishia gunia 6 kutoka Mwarusembe. Ziko pale mama. Ni wewe mwenyewe kuamua biashara utaanza leo ama kesho. Na hakuna mshamba yoyote, chizi yoyote wa kuja kukuambia mbona upo kwenye ile banda la mkaa. Atakaye kuhoji mwambie mwenyekiti wa magenge haya Mr. Narabuku ndio kaamua. Gunia 6 mama za kwako. Mimi ni mtu ambaye nikiahidi ahadi zangu huwa zinanyoka. Umeniona mama?
Nimekuelewa mwenyekiti, asante sana. Yaani sikutegemea kama ungeweza kunifanyia kitu kikubwa kama hichi.
Mimi huyo. Every time, anytime kuna jambo lolote mama we njoo. Kwa sababu haya mambo unayoyaona hapa mambo ya 999,900 ndio anafanya kazi yake. Vipi nikitaka tena nitapata?
Lazima nikupe. Kwa mambo makubwa unayonifanyia kama haya. Hiyo lazima.
Mkono mtupu wa ulambwi vijana wanasema.
Sawa mwenyekiti, asante.
Haya mama. Kitoto kile chembamba. Lakini unaambiwa wembamba wa reli, treni inapita tena ya mwendo kasi, SGR hiyo. Kitoto kikitembea dela linapepea, na unaambiwa ni baba. Narabuku nami nahangaika.
Genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye.
Samahani mrembo. Mrembo, unajua mimi pia nina uongozi katika haya magenge, katika viongozi wa juu nipo. Kwa hiyo lolote ambalo litatokea katika haya magenge lazima nipate taarifa.
Nimesikia kwa ulikuja ukaleta vitu ili uje kuanza biashara, lakini matokeo yake kuja siku ya pili au kukuta chochote kile, na banda lako umelikuta chapu kama lina mwezi mmoja halijafanyiwa biashara na mtu. Ila naomba nikupe pole kwa yote yaliyokukuta.
Nishapoa. Na jingine?
Na kitu kingine cha kuongezea hapo, kwa vile mimi chenga chenga mbili nipo, handsome boy, sharobalo wa Vingunguti, pedeshe tupatupa, janja la kutafuta, jinga la kutumia, mwepesi kuonga, hivyo ni vitu vidogo sana kwangu. Kama utanielewa na kukubali ambacho nitakwambia, naweza kukupa vitu vingi tofauti na mwanzo ulivyoleta. Vile ni vidogo sana, mimi naweza kukupa vingi sana. Kwa hiyo kazi ni kwako tu mrembo.
Mimi sio mwanamke wa kuongaonga auza kama unavyofikiria wewe. Ni bora ukapelekea watoto yatima huu msaada. Wakaka vipi? Unawezaje kushika mkono wangu bila ridhaa yangu? Hivi unafikiri mimi ni mwanamke mrahisi rahisi kama unavyofikiria wewe? Sikiza nikwambie kaka, hunijui, sikujui. Naomba unikome.
Hii? Wewe usiambiwe ukweli we nani? Mpaka usiambiwe ukweli. Kama umekuja magengeni umeleta uchawi, umeogaoga madawa, mwisho wa siku vitu hakuna. Bora hata ungeniambia mimi niende Vingunguti nikulete uchawi kule wa Spenko, uchawi wa mavi upake uonekane kidogo na wewe. Usiambiwe ukweli nani? Tunakwambia umezingua, bichwa baya kama njegere, sura mbaya kama ugali, pumbavu wewe. Jamani njooni muone hichi kidada kichawi kinalogaloga. Jamani njooni mkione kijanga hichi. Kiangalie kisura kibaya, nywele kama mchawi kalaba. Umezoea kulogaloga tu na uchawi wenyewe hata huna shoga yangu nikwambie. Uchawi wako sijui wa jelo wewe. Ilione hilo. Una nini dadi?
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu.
Samani mwenyekiti wa genge.
Bila samani. Vipi mama? Kwema?
Habari yako?
Unahitaji nazi au dagaa? Au dagaa za Nyasa au za Mwanza, Ziwa Victoria mama?
Kwa kweli kiongozi, hata sijajia na hayo. Nimekuja na mengine kabisa.
Basi haraka haraka mama, maana sasa hivi ni muda wa swala na sisi tunasema swalatu hairu mila biashara. Tiririka mama.
Yaani mimi zako uko nipotoka huko. Yaani nasikia sikia tu taarifa zako kwamba wewe kisu chako cha bucha eti kinazeka na ukali wake. Kwa hiyo nimekuja mimi nijaribu nijue yaliyomo yamo au watu wanaongea tu. Hicho tu kiongozi wangu.
Mbona sijakuelewa nini ambacho unamaanisha wewe binti?
Ah baba, we mtu mzima bwana we. Asa ushauri hapo nini?
Unaitwa nani kwani wewe?
Mimi naita Rukaya Kipini. Dada mwenye kipini chake mjini.
Yaliyomo yamo.
Kiongozi au tojutia bwana. Kweli tena.
Hebu tani around nione kama yaliyomo yamo.
Yaani nizunguke?
Maana masuala ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia sio vitu vyangu hivyo. Tani around. Sasa mimi hapo nitakula nini hapo? Nile mifupa? Sikiliza wewe, always duniani kote wanaume huwa tunapenda nyama, tunapenda steki. Sasa wewe mifupa mifupa hiyo Mr. Narabuku nipeleke wapi mimi?
We baba, unataka kuniambia katika wanawake zako wote uliotembea nao wote wana steki zaidi ya mkeo?
Nisikilize wewe. Wewe sio vitu vyangu, siwezi kuvila. Toka.
Sasa mwenyekiti, hebu nisikilize basi. Unajua usimjaji mtu kwa umbo la nje, si unajua? Lakini ukiingia ndani, mimi nakuahidi utasahau wote, utabaki na mimi tu. Yaani utataka tena na tena na tena.
Wewe bwana wewe, mimi sitaki na sitaki na sitaki tena. Toka. Toka. Narabuku. Wewe Rukaya Kipini. Sizwe, toka hapa. Situmiagi vitu vya ovyo ovyo. Toka. Kione kwanza yani. Ah. Sasa mimi nilikuwa nataka nile nini pale? Mimi Narabuku nahangaika. Kinanifatafata toto la mama Zedi kinanifatafata, wanaambiana huko. Hawajui kwamba mama yangu amenyonyesha vizuri. Situmiagi mimi.
Mimi nilijua kama hapa tunapigwa hela. Hili genge ni noma dizla. Hey.
Hili genge lina vigagula hatari. Na kama unataka kutoboa kwenye genge hili, lazima utumie nguvu ya ziada. Vita ni ngumu.
Yaani tena sio nguvu tu. Katika vigenge hivi ukitaka kutoboa ni umbea na umalaya. Bas, hakuna zaidi ya hivyo. Tena bro, kaa kimya kabisa wewe. Bro, nakwambia kaa kimya. Wewe si umeamua kula vya watu? Na wewe ngoja. Shenzi mkubwa wewe.
Halichachi. Vipi tena ndugu yangu? Mbona unaanza kutoa namba? Kuna nini?
Kagolo, nikwambie tu ukweli. Yes, kama kula vya watu, naye ngoja donolewe. Utakuja kuliwa soon impossible.
Wewe unaongea nini naye? Wewe unaongea nini? Anaongea nini yule?
Kaka, unakula vya watu. Kuna usemo unasema hivi, kila mlaji wenzake vyake liliwa. Mkataka ndio nakuja kuuponza.
Au na wewe Kwenda na wewe.
unauponza.
Kwenda bwana. Sintishe. Hatari wa baba yake. Paka wa Van Kasim wewe. Paka wa Van Kasim. Yo. Utaliwa wewe na huyo mwenzako. Mimi siliwi, ili genge nalijua mimi. Ovyo.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana.
Taratibu binti. Mbona una haraka hivyo? Eh? Alafu unaonekana kabisa kwamba ulipotoka umevurugwa. Una shida gani kwani?
Hivyo unataka nini? Nikikuelezea shida yangu utaweza kunisaidia? Eti wewe Takadini, nikisema hapa nikuelezea shida yangu utaweza kunisaidia wewe? Alafu si nilishakwambia ukiona hii sura badilisha njia wewe. Sasa kwa nini unanifatafata? Na kwa nini unanizuia njia yangu?
Axel,
mtoto mzuri. Mbona unakuwa na hasira kiasi hicho? Alafu kila tutakapoonana tu wewe kazi yako ni kunigombeza. Kwani nimekukosea wapi?
Kwa hiyo unataka nikuongelee kwa mahaba we bwanangu? Eh? We baba nisikilize. Sitaki unitafutie kesi. Naishi vizuri na watu. Sitaki unitafutie kesi we Takadini. Kesho na kesho kutwa Rukaya Kipini mimi nimeenda zangu Uturuki, nimeenda zangu China, nimeenda zangu wapi wapi sijui huko. Niambiwe nimetumia nyota yako wewe. We baba wewe. We baba usinitafutie kesi na wananchi. Yaani naomba unipumu nipumulie. Yaani sitaki mazoea na wewe. We Takadini wewe. Kwanza ukijiangalia juu mpaka chini, wewe una uwezo kutembea na mtu kama mimi? Sinakuuliza Takadini. We baba nisikilize. Naomba unikome afu kaa mbali na mimi. Huko nilipotoka tayari nishavurugwa na usinichanganye, umesikia? Alafu kingine usichokijua, yahitaji ufahari kuishi naye ndani mbuzi wa bahari. Sijui unanielewa vizuri. Sasa basi, ukikaa chini na kutafakari huo msemo nilokuambia, utajua kwa nini sikupendi na nakuchukia.
Mbuzi wa bahari? Mbona kama hapa sijamuelewa. Ila yule mtoto naye ana kitu yule. Haki ya Mungu nikimwacha. Ah, hapana, siwezi kumwacha. Ngoja niende.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge.
Samahani mrembo, naomba kuzungumza na wewe kwa uchache kidogo.
Nakusikiliza.
Unaitwa nani mama?
Tania.
Ah, Tania. Hilo jina nilikuwa nalisikia na kuliona kwenye movie la Kihindi, kacheza Sunil Shetty. Kuna mambo likitwa Tania. Ndio wewe mama? Tania wa kike. Ah, mama nikupe sifa zako. Mama umeumbika. Mama umenyooka kalula, katwiga. Ah, umetokea mbuga gani mama, Serengeti au Mikumi? Ai. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea kwa mizunguko yangu.
Unaonekana mfanya biashara wewe.
Ndio.
Sasa nisikilize mama. Wewe nenda kwenye mizunguko yako. Mimi sitaki kukupotezea muda wako. Cha msingi wewe fanya hivi. Ukishatoka kwenye hiyo mizunguko yako, wewe njoo kwenye magenge haya. Ulizia Narabuku Bei. Mimi huyo mwenyekiti wa magenge haya yote ya Toa Ngoma ni mimi. Ukifika utaelekezwa, tutazungumza vizuri kabisa. Najua hatutashindwana. Hatuwezi kushindwana maana Narabuku na vitu vizuri ni kama samaki na maji.
Basi sawa. Nitajitahidi kama nitaweza nitakuja.
Jitahidi mama, na ujitahidi sana. Kuna zawadi nzuri nimekuandalia.
Nitakuja. Kwa heri.
Haya. Toto limenyoka. Ndio vitu vyangu Narabuku. Ndio vitu napenda. Ay. Napenda toto la Mama Zura. Ay. Umeona zile sasa, zile ndio nyama zile. Kutana na mtoto chembamba, mifupa. Ah.
Genge, genge, genge letu. Ah. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, ayere production baba.